Tulimpokea mgonjwa anayejulikana kwa jina la Masogoro Mwalali ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari Kiagata, akiwa alifika hapa kwetu majira ya kama saa 10 hivi alasiri akiwa na majeraha ya kukatwa na kitu ambacho tunaamini kwamba ni chenye ncha kali ambayo kwa maelezo ya awali tuliyopata ni panga. Na mteja wetu huyu yeye alikuwa ameumia mkono wake wa kushoto na bega lake la kulia, mkono wa kushoto sehemu ya kiganjani. Na katika uchunguzi wa awali tuligundua kwamba amevunjika mifupa miwili ya mkono huo wa kushoto, kwa maana mfupa wa kushoto na kulia, radius and ulna tunaita kitaalamu. Kwa hiyo tulimpokea kama majira ya saa 10 kama nilivyosema awali, na mara moja aliweza kufanyiwa matibabu mbalimbali ikiwemo kufanyiwa upasuaji wa awali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kupata tiba na kuweza kufika katika kupata nafuu hapo mbeleni.
Ni tukio la mwanafunzi wa shule ya sekondari Kiagata ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na kitendo cha kumshambulia mwalimu wake kwa kumkata na panga kwenye mkono. Tukio hili limetokea tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2020 majira ya saa 4 asubuhi huko shule ya sekondari Kiagata iliyopo katika wilaya ya Butiama na mkoa wetu wa Mara. Mwanafunzi anayeitwa Mwita Juma Machango mwenye umri wa miaka 17 alimshambulia kwa panga kwa kumkata jeraha kubwa kwenye mkono wa kushoto na kwenye bega mwalimu wake anayeitwa Majogoro John mwenye umri wa miaka 28. Awali huyu mwanafunzi pamoja na wanafunzi wengine hawahudhurii shuleni kwa mujibu wa taratibu za shule. Kwa hiyo kama watoro, shule iliagiza waje na wazazi wao kwa madhumuni ya kuchukua hatua za kinidhamu ili kuweza kuwarudi waweze kuhudhuria shuleni kwa muda wote unaotakiwa. Baadhi ya wanafunzi waliweza kuwaleta wazazi wao, lakini huyu mwanafunzi kwa utovu wa nidhamu uliopindukia alikuja na upanga akiwa ameuficha kwenye nguo zake. Kwa hiyo mwalimu huyu alipokuwa akihoji kwamba kwa nini hujaja na mzazi, mwanafunzi huyu alichomoa upanga na kumshambulia mwalimu. Na baadaye akawatishia wanafunzi wengine, akapata nafasi akaanza kukimbia, lakini wakaamua kumkimbiza mpaka walimkamata. Kwa hiyo jeshi la polisi linamshikilia kwa kitendo hicho na atafikishwa mahakamani mara upelelezi wa awali utakapokuwa.
Ndugu viongozi wa Chama cha Walimu Mkoa wa Mara, ndugu waandishi wa habari, Chama cha Walimu Tanzania Mkoa wa Mara tumewaiteni hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kutoa mawazo yetu juu ya tukio kubwa ambalo limetokea kule Kiagata Sekondari baada ya mwalimu wetu anayeitwa Majogoro John kujeruhiwa kwa kukatwa na panga na mwanafunzi anayeitwa Mwita Juma wa kidato cha tatu. Uongozi wa Chama cha Walimu Tanzania Mkoa wa Mara, kwa niaba ya walimu wote mkoa wa Mara, tunalaani vikali kitendo kilichotokea shule ya sekondari Kiagata iliyopo wilaya ya Butiama siku ya Jumanne tarehe 22 Septemba 2020 ikiwa majira ya saa 4:45 asubuhi. Mwanafunzi anayejulikana kwa jina la Mwita Juma kidato cha tatu katika shule hiyo alimshambulia mwalimu na kumjeruhi kwa panga, mwalimu anayeitwa Majogoro John. Na hii ilitokea baada ya huyo mwanafunzi kuagizwa kuleta mzazi wake kwa sababu ya masuala ya utoro shuleni. Chama cha Walimu Tanzania Mkoa wa Mara tulipokea kwa masikitiko makubwa taarifa hizo, na kama nilivyotangulia kusema, kupitia vyombo hivi vya habari tunalaani kitendo hicho. Aidha, tunaiomba serikali kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama za wilaya ya Butiama pamoja na mkoa wa Mara waendelee kuhakikisha kuwa haki inatendeka kwa mwalimu kwa kitendo alichofanyiwa ambacho ni cha kinyama chenye kuvunja moyo na kukatisha tamaa kutenda kazi yake kwa umahiri.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza.